Wapiga kura wa Marekani wamepiga kura na kuupitisha muswada ambao unaweza kusababisha mtandao wa kijamii wa China uitwao TikTok ukapigwa marufuku nchini Marekani. Mswada huo unapiga marufuku TikTok kupatikana katika sehemu za kupakua app za simu nchini Marekani, yaani katika App Store na Google Store, ambapo endapo Rais Biden atausaini basi ni dhahiri kwamba watumiaji wa TikTok Marekani wapatao milioni 170 wataukosa mtandao huo. Kupitia kwa muswada huu ni dalili kwamba mwisho wa mtandao huu kupatikana nchini Marekani umefika, kwani Rais Biden alishaweka wazi kwamba iwapo muswada huo utafikishwa mezani kwake bila kupoteza muda atausaini kuwa sheria. Wanasiasa wengi wa Marekani wanaounga mkono mswada huo wamedai kuwa TikTok inaleta tishio kwa usalama wa taifa kwa sababu serikali ya China inaweza kutumia sheria zake za kijasusi kuishinikiza kampuni ya ByteDance kukabidhi taarifa za rais wa Marekani wanaotumia jukwaa hilo. Sheria hiyo ikipitishwa, kampuni ya ByteDance inayomiliki mtandao huo itapewa takriban miezi 5 kuuza kwa Marekani, na iwapo haitofanya hivyo, uwezo wa TikTok katika App Store na Google Store nchini Marekani utaanza kuhesabika kuwa kinyume cha sheria nchini Marekani, jambo ambalo limeanza kufanya baadhi ya wasanii kutoka Marekani kuanza kulalamika, kwani ni mtandao ambao unaingizia pesa baadhi ya wasanii. Mmoja kati ya wasanii huko nchini Marekani, rapa Soulja Boy anaamini kwamba Marekani inaifungia TikTok kwa sababu anaingiza pesa nyingi kupitia app hiyo. Soulja anasema jana aliingiza kiasi cha dola za Kimarekani 32K ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 81.6, ndio maana wanajaribu kuifunga TikTok. Ameshare ujumbe huo, ameandika "TikTok is being banned because Soulja Boy is making too much money using the app." So ni design fulani kama baadhi ya watu kutoka nchini Marekani wanaonekana kuto kuridhishwa na uamuzi ambao unaenda kufanyika na bunge la Marekani kuipinga rasmi TikTok kutumika katika taifa hilo. Sasa nini maoni yako kufuatia hili? Unafikiri kwa nini Marekani haitaki mtandao wa TikTok katika taifa lake na inahitaji wanaomiliki TikTok waiuze kwa Marekani ili wao ndo wawe wanauendesha mtandao huo, jambo ambalo limeleta comment nyingi sana kwa watu wa uchumi. Namuona Stays Shopping anasema kwa jicho la kiuchumi hapo wanaifungia TikTok baada ya kuona inaleta changamoto kwa Instagram na Twitter. Laiti ingekuwa inamilikiwa na Marekani wala isingeleta shida. Hawa watu always wanataka wao tu wabaki kuwa juu. Mtu mwingine ameandika bora ifungwe tu, haina faida yoyote. Ehe, na mtu mwingine ameandika huku Bongo wasifute, kuna wale madogo wanajiita mastaa wa TikTok watajirusha daraja la Mfugale kule, wale watu ambao wamekuwa mastaa kupitia TikTok. Mtu mwingine ameandika safi sana, vijana wafanye kazi, ni moja kati ya mtandao ambao unaendekeza ujinga. Okay, mtu mwingine ameandika bora ifungwe, mjomba wangu hatoi hela ya dagaa kwake, akipata buku tu anawaza TikTok. Hayo ni baadhi ya maoni. Okay, na mtandao huu kutokana na maoni hayo kuna watu wanafikiri kwamba utaenda kufungwa dunia nzima, lakini TikTok inaenda kufungwa tu huko nchini Marekani. Asante. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Unaweza kushare na sisi kupitia Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.